Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo leo imetangaza mgawanyo wa wabunge wa viti maalum vya wanawake kupitia vyama vitatu ambavyo vilifikia asilimia 5 ya kura zote halali za wabunge ya vyama ambavyo vilikidhi vigezo vya kikatiba na kisheria.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva amesema uamuzi wa serikali wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, idadi ya wabunge wanawake wa viti maalum iliongezeka na kufikia asilimia 40, ambapo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 viti maalum ni 113. Jaji mstaafu Lubuva ametaja vyama ambavyo vimekidhi viwango kupata ubunge wa viti maalum kuwa ni Chama cha Mapinduzi CCM viti 64, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema viti 36 na Chama cha Wananchi CUF viti 10.
CCM iliyopata nchini ni 8,333,953, 8,333,953. Chadema 4,627,923. CUF 1,257,057.
Jaji mstaafu Lubuva amesema kutokana na majimbo manane ambayo hayakufanya uchaguzi, mgawanyo wa viti maalum kwa sasa ni 110. Viti vitatu vilivyobakia vitagawanywa baada ya kufanyika kwa uchaguzi katika majimbo hayo. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.